Ni wiki 6 zimekatika sasa, IreneUwoya hajaposti ama kushare chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram. Na kwa kile kinachoonekana ni kwamba pengine ameamua kujipa mapumziko ya kimya kimya kutoka katika mitandao hii ya kijamii, kwa sababu posti yake ya mwisho aliweka picha ambayo inamuonesha akiwa amekaa maeneo kama ya ufukweni tu hivi. Na hii imewekwa wiki 6 zilizopita, unaona. Na tangia hapo hajaposti chochote. Yaani kiufupi posti nyingi za mwisho ni zile ambazo zilipigwa huko, picha ambazo zilipigwa Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond. So tangia hapo hajaweza kuweka chochote kile. Sasa hivi kuna video ambazo zina trend mtandaoni zikimuonesha IreneUwoya akiwa analia baada ya kupewa zawadi na mtoto wake KRISH. Unafahamu huyu ni mwanae wa pekee sana, na yeye mwenyewe amekuwa akiongea sana kwa kiasi kikubwa the way ambavyo anapambana kumlea na nini, gharama kubwa ambazo anamlipia kwa mwaka kwa kumsomesha tu ni gharama kubwa sana. Sasa hapa hii video inamuonesha IreneUwoya akiwa anapewa zawadi na mtoto wake, na hii ilikuwa kwenye siku ya Valentine's, unaona. Na mwanae hapa anamkabidhi kadi, na kuna video nyingine ambayo inaonekana akimpa ua, na IreneUwoya hapa anapokea, alafu mwisho siku anamwaga machozi. Haijafahamika bado ni kipi ambacho kinamliza IreneUwoya, pengine ni furaha tu inamfanya alie, ama ni nini ambacho hasa kilimfanya amwage machozi haya. Ni vitu gani ambavyo anavikumbuka akifikiria, akimwangalia mwanae vinamfanya alie na nini, nobody knows. Lakini hizi ni video ambazo sasa hivi zina trend sana mtandaoni zikimuonesha IreneUwoya akiwa anamwaga machozi. Well, hizi ni video ambazo kwa kweli zinahuzunisha na kufurahisha kwa wakati mmoja, ukiangalia mapenzi ambayo mama na mtoto wako nayo, kwa maana ya kwamba Irene anavyompenda mwanae na mwanae anavyompenda mama yake, ni kitu ambacho kwa kweli kinavutia sana. Machozi anayolia IreneUwoya nadhani pengine atakuwa ni machozi ya furaha, though nobody knows, unaelewa ni vitu gani pengine ambavyo anavitafakari baada ya mwanae kumpa zawadi kama hizi. Lakini yote katika yote unaweza kuelewa ile bondi kubwa ambayo ipo kati ya mama na mtoto. Hongera kwa IreneUwoya kwa sababu anazidi kumkuza mwanae, na kwa kiasi kikubwa unaweza kuelewa kwamba mwanae ni kila kitu kwake, au sio? So hongera kwa IreneUwoya kwa kuendelea kumlea mwanae vizuri na kumaintain ile love ambayo ipo kati yao. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.